Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha kuona umefungua hii clip na unanitazama. Najua ni mpango wa Mungu wala si kwa bahati mbaya. Mungu analo kusudi la wewe kufungua na kusikiliza na kuniona nikiongea. Haleluya. Siku ya leo nitaongea neno kwa ufupi sana linalosema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ni neno ambalo kila mtu ambaye anasema anamjua Mungu lazima alifahamu. Zaburi ya 23 ni zaburi ambayo kila mtu anaitambua, lakini je, kuitambua ni kitu kingine na kutendea kazi ni kitu kingine. Haleluya. Sio katika dunia yenye mambo mengi, dunia yenye masumbufu na tabu na mateso ya namna namna, lakini nakwambia yupo Bwana ambaye ni mchungaji wako, naye hata kupungukia. Anakutazama, anaona unayoyapitia, wala hujapitia kwa bahati mbaya. Mungu anajua utapita hapo na anajua utavuka, anakuamini. Lakini nashangaza kuona unapopita katika jaribu, neno hilo linakuwa ni kama halipo, linapotea. Nakwambia liishi. Ishi katika hilo, kiri ushindi kila siku unapoamka, kila siku unapotembea, sema Bwana ndiye mchungaji wangu. Ijapobadilika dunia, ijapobadilika mazingira ya maisha, lakini mimi ninaye Mungu ambaye ni mchungaji wangu. Haleluya. Naongea na mtu ambaye dakika hii amekata tamaa, hata ananiambia hivi inakuaje? Mbona dada anaweza kuongea namna hii? Tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana ndiye mchungaji wako. Kama umekata tamaa, nakwambia hakuna haja tena ya kuendelea kukata tamaa. Mungu anakushangaa kwa nini unakata tamaa wakati unaye Mungu ambaye ni mchungaji wako. Inuka mahali ulipojitie moyo. Mungu anakutegemea, Mungu anakusubiri, Mungu anakuamini tena anakungojea kwa subira kubwa kwamba wewe amekuteua kuwa chombo chake kiteule. Bwana ndiye mchungaji wako rafiki yangu. Bwana ndiye mchungaji wako ndugu yangu. Bwana ndiye kila kitu maishani mwako. Acha watu wabadilike, acha dunia ibadilike, ikugeuke, lakini Mungu hawezi kugeuka. Neno hili usiliimbe, neno hili siwe kama desturi, neno hili kuishie ndani ya moyo wako kila siku. Kumbuke kwamba Bwana ndiye mchungaji wako na kusalimu tu. Mungu akubariki. Amen.